Pamoja nami naye Maulid Kipevu ambaye yeye ni mshiriki wa mafunzo hayo. Kwa hivyo nimeona nimwalike kwa sababu hilo nalo lina umuhimu wa pekee. Nimeona nimwalike asubuhi hii ili naye atupe kwa undani zaidi kile ambacho kimefanyika na mwisho kwa ujumla, labda hatimaye kuna utaratibu gani katika kuelimisha zaidi wananchi au wana vijiji hao walioshiriki katika mafunzo hayo, hatima ya kuchukua juu ya urekebishaji au matumizi ya vyoo, na pia tuone zile sehemu ambazo kwa kiasi kikubwa zimeathirika ambazo hazikuwa na vyoo, na kama alivyosema mwezeshaji kwamba kubwa zaidi hapo kilichokuwa kinaangaliwa ni usafi wa mazingira pamoja na kuepukana na yale maradhi mbalimbali, kwa sababu kuharisha damu pamoja na kipindupindu ndiyo ambayo yameonekana, ndiyo ambayo yanaonekana inaweza kuhatarisha katika jamii iwapo kwamba hutatumia vyoo, kwa sababu unapokwenda haja kichakani unaacha kinyesi kinaweza kikatapakaa mathalan na kusababisha maradhi, kwa sababu kunakuwa na nzi. Nzi wale ni rafiki majumbani mwetu, wanakuja, wanatembea, wanaingia kwenye maji, wanaingia kwenye vyakula. Kwa kweli inaweza likatokea balaa kama lililowahi kutokea katika miaka ya nyuma, miaka ya 70, kipindupindu kikubwa. Mwenyezi Mungu atupishe mbali lisitokee tena balaa hili. Sasa Kipevu, tumeona hapa kwa ujumla katika ujumbe wetu wahamasishaji pamoja na washiriki, na wewe ulikuwa miongoni mwa washiriki katika mafunzo hayo juu ya usafi wa mazingira, hususan katika utumiaji wa vyoo. Kwa hivyo hebu tupe kwa muhtasari.
Asante Da Fatma, nafikiria ni kitu kimoja kizuri ambacho nimekigundua huko kwamba nimepata fursa hii ya kushiriki katika mafunzo haya na nimeona katika kutembelea vijiji mbalimbali vilivyopo katika wilaya hii ya wilaya Kaskazini A, ambapo nimeona baadhi ya wananchi wengi hawana matumizi mazuri ya vyoo na wananyesha, wanakunya au pengine wanafanya haja, wanakwenda haja vichakani, Na wale wengine ambao wapo katika maeneo ya pwani pia wanakimbilia pwani Nakumbuka miaka ya nyuma kulikuwa na uhamasishaji maeneo ya vijijini.
Kaskazini, okay. Wanakwenda haja vichakani. Sasa Pwani kwa ajili ya
Nakumbuka hata kule Bwejuu, Paje, Michamvi na maeneo mengi mengi, licha huko Kaskazini A wananchi walikuwa na tabia hiyo, lakini baada ya elimu kidogo wengi walifarajika na wakaanza kutumia vyoo baada ya kwenda kukimbilia pwani. Lakini sasa bado kuna baadhi ya wananchi kama nilivyomsikia yule dada akisema kwamba katika nyumba 31 nyumba tano tu ndo zenye vyoo, zilizobakia zote hazina vyoo. Kwa hiyo hapo 26 hazina vyoo.
Kuna nyumba 26 hazina vyoo, hazina vyoo.
Naona na kuna maeneo mengine, shehia nyingine katika nyumba 200 utakuta karibu nyumba 70 hazina vyoo.
Okay.
Sasa wewe mwenyewe utajiuliza tu kwamba hao watu waliokuwa hawana vyoo
Wanafanyaje?
wanafanyaje?
Ndio ile ile hali ya tuliozungumzia kutumia kichaka au pwani.
Sasa wananchi kuna mpango huu wa kutoa elimu kwa kamati za shehia katika kuhakikisha kwamba wanapata mafunzo na wanatumia vyoo ipasavyo, na zile nyumba ambazo hazina vyoo wanachimba vyoo kwa mashirikiano ili tatizo liweze kupungua.
Sasa mimi nakumbuka wengine katika hii hali tu ya kawaida, labda ya ubishani au na nini, katika mpango mzima uliokuja wakati huo kuhamasisha, walikuwa wakiambiwa, walikuwa na shiriki, walikuwa wanaambiwa namna gani ya kuweka vyoo na kuchimba na nini ili kuepukana na nini, lakini wengine walikuwa wanasema bwana, walikuwa wanasema hatuwezi bwana kuweka kinyesi ndani, kinyesi hakiwekwi ndani, kinyesi kinawekwa nje. Kwa hivyo nashukuru kwa mpango huo uliotolewa huko kaskazini kwa ajili ya kuhamasisha wananchi juu ya matumizi ya vyoo ili kuepukana na maradhi mbalimbali, kwa sababu tumeelezwa kwamba hali ya usafi wa mazingira katika nchi yetu imeendelea kuzorota siku hadi siku, si mbali ya choo tu Kipevu, lakini hata kwa usafi wa mazingira wa maeneo mengine nayo pia ni mtihani, bado tunaona.
Sasa chingine ambacho tumekigundua kwa wale ambao pengine wanaenda kwenye haja kufanya haja zao pwani au vichakani, utakuta kwamba watu wanafanya haja kile kinyesi hawakifukii.
Ndiyo. Sasa Kinaachwa tu.
Wanatupa tu hivi. Sasa inasemekana kwamba wanakula kinyesi watu wa maeneo haya kwa sababu kama nilivyosema awali hapo kwamba nzi anaenda kwenye kile kinyesi, akitoka pale anaenda katika makazi yao.
Aha. Ya, sawa, nzi anatembea katika makazi ya watu, sawa sawa.
Sasa katika makazi yao kitu ambacho kinafanyika kikubwa, wale kile chakula pengine hakiko mazingira mazuri, akigusa kile chakula, na maana wanapata maradhi kama haya milipuko ya
Sawa sawa. Mbalimbali ya nini, minyoo, kwa sababu watoto wanatembea bila viatu, utajua maisha ya kijijini na nini pia.
vitu kama hivyo. Sasa na pengine maeneo ya pwani, kuna maeneo ya pwani ambayo watu wengi wanatembelea maeneo haya. Sasa mpango huu ni ambao nafikiria unafadhiliwa na UNICEF. Kuna taasisi za mazingira kwa mfano EEP, EPO, PICO na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeona kuna haja ya kwamba waanze kuhamasisha tena wananchi ili waweze kuhamasika na kuweza baada ya kwamba pengine hizi nyumba 26 au karibu nyumba 70 katika 200 hazina vyoo, waweze kujenga vyoo. Na hawa watu ambao tuliwaona hapo ni wananchi wa katika hizi shehia za wilaya.
Shehia zile husika
Kuna maafisa wa wilaya na wajumbe wa sheha na wananchi wengine wanashiriki mafunzo haya na kuwafahamisha watu namna ya matumizi bora ya vyoo, namna ya kufanya usafi, namna ya pengine kutibu maji.
ya vyoo, sawa sawa.
Maji na pia yanatibiwa, yanawekwa dawa, sio kwamba una
Basi yanawekwa dawa. Au kama huna dawa unatakiwa uchemshe. Sawa sawa.
Sasa haya ni mafunzo ya karibu siku 5 na kwa kiasi tumeona hali halisi ya watu ambavyo wanapata tabu kwa kupata maradhi ambayo umesia kwamba anatumia karibu 25,000 na
Ya. Na inaonekana Kipevu katika sehemu hizo matumbo ya kuendesha mara kwa mara yanakuwa yanatokezea.
matumbo, maradhi ya matumbo na matibabu yake ndo kama hivyo 25,000, 25,000.
25,000 inakuwa gharimu. Ya.
Hali ya uchumi ngumu. Lakini pia kitu kingine ambacho nimekiona ni kwamba mikutano yote ambayo pengine nami nilishiriki, wanaume pengine katika wanawake 20 utamkuta mwanamume mmoja au wawili.
Wanaume wanaingia. Oh, bad luck.
Na kama alivyomsia afisa huyu kwamba wanaume ndio wawezeshaji wa kwanza.
Na alitakiwa yeye ashiriki, afahamu, aone ili apate ile motisha ya kwenda kutengeneza choo. Sawa sawa.
Na haya mafunzo yanaitwa lisia jina moja likiitwa kwamba kile kikiwekwa kinyesi hapo mbele yako kuna kitu kinyaa, ndio unakifahamu.
Kinyaa. Yaani kinyaa.
Sasa watu walikuwa wanaenda kuchukua kinyesi wanaleta pale katika mkutano.
Kwa hivyo inakuwa huwezi si pana kinyaa.
Sasa inakuwa mtihani kidogo kwamba huwezi nini. Sasa wanaambiwa haya ndiyo maisha ambayo mnaishi. Vipi? Haya ndiyo maisha ambayo mnaishi. Sasa mfano analetwa samaki pale, akuleni, nani anataka wote, pana maji kunyweni hayo, hawezi.
Sasa. Na pana kinyaa pale.
Sasa mnaambiwa kwamba nyinyi karibu miaka mingapi mmekaa mazingira kama haya, kwa sababu nje anakuja na kwenye kinyesi.
Mnaishi katika hali kama hii. Anatua kwenye kinini, alafu anakuja katika nini, maji anaweza au chakula ambacho kimewekwa pale. Sawa sawa.
Sasa hii si hali ambayo ipo kule kaskazini Unguja tu, lakini pia imesemekana Pemba na maeneo mengine ya wilaya pengine kusini, kuna watu hawana vyoo.
Hawana vyoo.
Sasa ni vyema kuyatizama mazingira haya. Je, ni rafiki katika kuhakikisha kwamba tunaishi salama?
Sawa sawa.
Kuna kipindupindu sasa hivi. Hizi ndio ishara ambazo zinaashiria hii milipuko.
Ndio.
Ulisema miaka 70
Nakumbuka kwenye ya ilikuwa kwenye miaka nafikiri kama sio 70 80 kitu kama hicho.
na miaka 90 pia 80 kama hivi, kulikuwa na kipindupindu kikubwa. Sasa haya ndiyo sababu sasa hivi kipindupindu kipo, hakijaondoka.
Nafikiri ndio hiyo miaka 90, kwa sababu 70 mimi bado mdogo. Itakuwa miaka 90 kipindupindu kile.
Miaka 90 80.
Ehe, kikubwa kile, ehe.
Sasa hizi ndio ishara. Sasa watu wamesema bado hali zao ni ngumu kidogo za uchumi.
Za uchumi.
Lakini sasa katika mpango huu utakuwa vyoo vitachimbwa kwa gharama nafuu kwa ushirikiano wa wananchi, na masheha walichukua pamoja na wananchi walichukua ahadi kwamba tutafanya baada ya miezi 3 mpaka mwezi wa 6 itakuwa tayari tumefikia hatua nzuri.
Walikuwa ahadi hiyo.
Hayo ndio ambayo nimeyaona kule mimi mwenyewe ambapo nilishiriki katika mafunzo haya.
Na kwa hiyo okay. Sasa takriban tuseme ni mpango mzuri.